Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana. E bana, kila siku nakwambia kama huja subscribe channel hii e bana, utakuwa umepitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula, kwa sababu usajili bado unaendelea. Simba na Yanga wapo sokoni kutafuta wachezaji ambao watakwenda kumaliza maliza katika msimu wa 26 na 27. Hivyo Simba na Yanga bado wanasajili. Ili usipitwe na taarifa zetu zote na usajili wetu wote, cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ambayo sisi tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bana, taarifa kubwa ni kwamba Selemani Mwalimu Gomez ni mwananchi. Yanga wamemtambulisha rasmi Selemani Mwalimu Gomez ambaye alitambulishwa katika klabu ya Simba kunako Simba Day. E bana, hatimaye tumeona utambulisho upande wa pili wa Dar es Salaam Yanga Africa. Ni maswali mengi mashabiki wa Simba wanajiuliza, hii imekuwaje mchezaji kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba na anatambulishwa pia upande wa pili wa masimu wao Dar es Salaam Yanga Africa? Ni jambo ambalo limeibua maswali mengi sana. Nakumbuka Simba na Yanga wanakwenda kunako ngao ya jamii ya kufungua msimu wa 26 na 27 na inapigwa kesho siku ya Jumatano kunako dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Mambo yamekuwa ni mengi na mashabiki wa Simba bado wanashangaa hii comeback imekuwaje? E bana, Selemani Mwalimu ni mwananchi, ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga rasmi baada ya Simba kumtambulisha kunako Simba Day, lakini ametambulishwa upande wa pili wa Dar es Salaam Yanga African. Watu wanajiuliza hii imekaaje? Je, aliyemtoa Wydad kumleta huku ni nani? Aliyemtoa Wydad kumleta Yanga ni nani? Kwa sababu Simba wao walikuwa wanafanya mazungumzo na Wydad na walimtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao halali, wamemnunua moja kwa moja kutoka Wydad, lakini leo tunashangaa kumwona Selemani Mwalimu akitambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Usisahau kuweka komenti zako hapo ndani ya channel yako ya habari za michezo na burudani. Sisi tutakwenda kukupa taarifa zote za kimichezo. Kama nilivyokuambia, usajili bado unaendelea. Simba watatambulisha mchezaji wowote kuanzia hivi sasa mpaka pale tarehe 15 ambapo dirisha la usajili litafungwa, na Yanga nao pia wanaendelea na usajili mpaka pale dirisha la usajili tarehe 15 litakapofungwa mwezi huu wa 8. Hivyo usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na zile taarifa zote kabisa za kimichezo. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, Selemani Mwalimu Gomez ni Yanga. E bwana e. Ukiangalia cha taarifa hii usisahau kucomment hapo chini uniambie kwa nini Selemani Mwalimu ameenda yao. Taarifa hii wewe umeipokeaje? Tuambie taarifa hii wewe umeipokeaje ya Selemani Mwalimu Gomez kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, wakati Simba Day alitambulishwa Selemani Mwalimu kama mchezaji halali wa Simba baada ya Simba kumalizana na Wydad, na Selemani Mwalimu mwenyewe akazungumza kwamba mimi ni mchezaji halali wa Simba katika msimu wa 26 na 27. Kwa nini leo amesajiliwa upande wa pili wa Yanga wakati yeye mchezaji mwenyewe alisema kwamba ni mchezaji halali wa Simba, na Simba na wenyewe uongozi wa Simba nao ukamtambulisha kwamba ni mchezaji wao halali? Hii imekuwaje kwa upande wa pili kumwona Selemani Mwalimu akitambulishwa tena kwa upande wa Yanga? E bana, hii imekuwa gumzo sana mtandaoni na vijiwe mbalimbali vya michezo ama wadau mbalimbali wa michezo wanashindwa kuelewa. Hata mimi mwenyewe sijaelewa kwamba kwa nini Selemani Mwalimu amesajiliwa, ametambulishwa Yanga, amesajiliwa Yanga wakati ye mwenyewe alizungumza kwamba mimi ni mchezaji halali wa Simba. Na Simba wamemalizana na Wydad na uongozi wa Simba nao ukasema kwamba ni mchezaji halali wa Simba Selemani Mwalimu kwa sababu wamemalizana na Wydad. Kwa nini wamemalizana na Wydad na Selemani Mwalimu naye ni mchezaji halali wa Simba? Wote hao wametuaminisha hivyo, lakini mwisho wa siku tunaona akitambulishwa Yanga. Watu wanashindwa kuelewa hii ilikuwa ni nini.
Yanga wamempataje Selemani Mwalimu kama ye mwenyewe alisema ni mchezaji halali wa Yanga? Selemani Mwalimu na Simba, uongozi wa Simba wakasema wenyewe ni mchezaji halali wa Simba, na uongozi wa Simba wakasema wewe mwenyewe ni mchezaji halali wao. Kwa nini ametambulishwa kunako klabu ya Yanga? Bwana, usisahau kusubscribe kwa sababu tuna taarifa nyingi sana za kimichezo. Surprise kama hizi zitaendelea kujitokeza mpaka pale tarehe 15 ambapo dirisha la usajili litafungwa. Hivyo kaa na sisi hapa hapa, gusa tu neno subscribe kwa sababu bado usajili unaendelea, na usajili ambao utaendelea ndani ya klabu ya Simba tutakuwekea hapa, na usajili ambao utaendelea ndani ya klabu ya Yanga pia nao pia tutakuwekea hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo, tupo sambamba na wewe. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo hapo. Selemani Mwalimu Gomez bana, ni mwananchi, kama huamini ndio hivyo bana. Wewe shabiki wa Simba kubaliana na hali, wewe shabiki wa Yanga endelea kuenjoy comeback ya maana ambao mmeifanya Yanga. Bana, engineer bana, we noma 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 sana, hii haijawahi kutokea. Mimi mwenyewe nimekubali kwamba bana, lolote linawezekana. Pesa iko benki imefanya mambo makuu. Bana, tofauti ya pesa iko benki na pesa ya mkononi. Bana, nani amewini zaidi? Wewe unasema pesa iko benki, mwenzako anasema pesa iko mfukoni. Watu wamemwaga pesa, wameondoka na kifaa. Selemani Mwalimu ni mwananchi hivi sasa. Usisahau kusubscribe mtu wangu. Kama wewe ni shabiki wa Simba, pole sana. Kama ni mshabiki wa Yanga, bana, hongera sana kwa kumpata Selemani Mwalimu Gomez.